Wapendwa, kuna mateso makubwa sana, mateso makubwa sana, mateso ya kutokujua, mateso ya kutokufahamu. Unaweza ukawa unafikiri una shida, unakemea mapepo, unavunja nira, unavunja vifungo, kumbe tu haufahamu, haujui tu, basi haujui tu. Na ndipo utakapojua kwamba haujui katika mateso ambayo unapitia. Mtu mmoja aliteseka bila kujua, Yakobo. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mpaka wa 47, milango 10, nitakwenda kusoma hiyo historia. Biblia inasema siku moja akiwa nyumbani amekata tamaa, amevunjika moyo, na wakati wa njaa amewatuma watoto waende Misri. Mwingine anaitwa Benjamin, mdogo wake Yusufu. Yusufu alikuwa amemng'ang'ania, ameshapoteza na mtoto yule wa pili, akiwa amevunjika moyo, akiwa kwenye point of no return, anaangalia kule nje, anaona habari njema ya furaha kuu, magari na watoto wote wamebeba utajiri wa Kimisri, wamekuja nyumbani. Na habari njema ya furaha kuu ilikuwa hii: wale watoto wakamwambia Yusufu, wakamwambia Yakobo baba yao. Wale watoto wakamwambia Yakobo baba yao, Yusufu mwanao yungali hai, naye ni mfalme katika nchi ya Misri. Biblia inasema hapo hapo, hapo hapo Yakobo baba yake akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitainuka, nitaondoka, nionane naye kabla sijafa. Unajua kwa nini? Anasema ndipo roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Kwa maana nyingine, Yakobo alikuwa ameshakufa hata kama alikuwa anaishi. Ni kutokujua, kutokufahamu, kutokujua. Na mimi acha nikuambie tu, kuna vitu vimekukatisha tamaa kabisa kabisa. Sijui naongea na nani katika ibada hii, lakini kuna vitu ambavyo vimekukatisha tamaa kabisa na unaona havitakaa vitokee tena. Mwaka huu malaika wa mbingu wakuletee habari njema ya furaha kuu, vikatokee tena kwenye maisha ya kwako. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya, haleluya! Habari njema ya furaha kuu ninakuombea. Kama Yakobo aliyekuwa amekata tamaa ya kupoteza, umepoteza kazi, umepoteza ajira, umepoteza fedha, umepoteza mtaji, umepoteza watoto, umepoteza vitu kwenye maisha ya kwako. Nataka nikuambie neno la kinabii kwenye madhabahu hii ni habari njema ya furaha kuu, na itokee tena habari njema ya furaha kuu katika maisha yako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.